Mchangiaji wetu wa mwisho kwa mchana huu atakuwa Mheshimiwa Benaya Kapinga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwa kuunga mkono bajeti hii nzuri sana na ya kihistoria katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia kwenye maeneo matatu: eneo la ushirika, eneo la soko la mazao na eneo la ongezeko la bajeti yetu ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni muumini wa ushirika na nchi yetu hii imepitia katika historia ndefu sana swala hili la ushirika. Kuna mahala ushirika ulifanya vizuri sana, lakini kuna mahala ushirika ulipoteana kweli kweli. Lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafurahi kwa uwepo wa Waziri Mheshimiwa Bashe, angalau sasa kama nchi wote kwa pamoja tunazungumza vizuri kuhusu ushirika. Nakumbuka bunge, wakati tunaanza bunge hili, baadhi ya wabunge walikuwa hawataki kusikia kuhusu swala la ushirika, lakini leo hii wote kwa pamoja tunaenda kwa pamoja kuhusiana na swala la ushirika. Niseme kiukweli kabisa, upele umepata mkunaji, na mkunaji mwenyewe ni Mheshimiwa Bashe. Na hapa niungane na usemi ule wa Kiswahili wanasema, mzigo mzito mkabidhi nani? Mnyamwezi yule pale. Umekabidhiwa mzigo na umeufanya vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tuna tume yetu hii ya maendeleo ya ushirika, na jukumu mojawapo la wizara hii ya kilimo ni kusimamia maendeleo ya ushirika. Sasa katika utaratibu wa uratibu na utekelezaji wa ushirika, hivi karibuni pametokea na maelekezo kwamba hawa wana ushirika wajibu wao ni moja kwa moja kwenye tume ya ushirika. Ni jambo zuri, japo kwa mtazamo wangu tulikuwa na sera hii ya ugatuaji kwamba haya mambo sasa yafanyike kule chini, lakini unaposema watu hawa ushirika wajibu wao uwe moja kwa moja kwenye tume, naona unaenda tofauti na swala hili la ugatuaji. Pale kwenye ushirika, kwenye kilimo tuna maafisa kilimo wilayani, tuna na mkurugenzi pale wilayani, lakini tuna wakuu wa wilaya kule wilayani. Kwa bahati mbaya sana, kupitia hili neno la kusema huyu afisa ushirika wajibu wake uko moja kwa moja kwa tume ya maendeleo ya ushirika, wako baadhi ya hawa maafisa ushirika hawatoi heshima, wanatoa kiburi na maneno ya dharau kwa hizi taasisi ambazo ziko pale chini zinasimamia kilimo. Wako maafisa ushirika wanasema mimi siwajibiki kwa mkurugenzi. Nini Daiko? Mimi siwajibiki kwa mkurugenzi, Daiko ataniambia nini? Mimi siwajibiki kwa mkuu wa wilaya, mbunge ataniambia nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno haya si mazuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli, na sidhani kama ni nia ya Wizara ya Kilimo kuwafanya hawa maafisa ushirika kuongea lugha hizi. Sasa ninaona kuna marekebisho ya sheria. Kama eneo mojawapo tunapaswa kuliangalia ni eneo la lugha hizi. Lugha hizi zinawapa jeuri hawa maafisa ushirika. Hawana nia nzuri. Ushirika unakwenda vizuri. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirika ndiyo fimbo ya mnyonge. Ushirika ndiyo fimbo ya sisi wanyonge, tuunganishe nguvu ili twende mbele. Lakini tukiharibu kwa maneno ya hawa maafisa ushirika, mwisho wa siku tutapoteana na hatutaona tija kwenye ushirika. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Bashe, hizi lugha zinakwaza wale ambao tumewapa jukumu la kusimamia hiki kilimo kule chini. Huwezi kuniambia mimi siwajibiki kwa mkuu wa wilaya, unawajibika kwa nani? Huwezi kuniambia mimi siwajibiki kwa mkurugenzi. Na nikwambie mwenyekiti, katika maeneo mengine wana nguvu kweli kweli hawa maafisa ushirika. Wana nguvu kweli kweli kiasi cha kumfanya mkurugenzi asifanye chochote. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, toa maelekezo. Ikionekana kwenye sheria kuna namna yote, basi njoeni na kanuni, hawa watu wawajibike. Mbona tuna TARURA pale, wana heshima nzuri sana kwa mkuu wa wilaya, lakini pia kwa halmashauri na wengine ambao wamegatuliwa haya madaraka, Wanafanya vizuri. Kwa nini maafisa ushirika waoneshe kiburi cha namna hiyo? Hilo lilikuwa eneo mojawapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini eneo lingine ni eneo la soko. Nimeona jitihada nzuri ya wizara kama jukumu lao la kuratibu na kutafuta masoko wanalifanya vizuri. Sasa iko shida na hofu kwenye baadhi ya mazao ikiwemo zao hili la mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wakulima wa Mbinga tumelima vizuri sana. Tumelima vizuri mwaka jana, tumelima vizuri mwaka juzi na tumelima vizuri mwaka huu. Tuishukuru serikali kwa miaka hii miwili nyuma mazao yetu yaliuzika vizuri sana. Lakini hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado wakulima wana mazao ya mwaka jana yapo, hayajaisha kuuzwa. Lakini bado mazao ya mwaka huu yameshakomaa na baadhi ya wakulima wameanza kuvuna. Kwa hiyo iko hofu, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, kwamba masoko ya nje ya nchi yetu yamezuiwa. Sasa utakapokuja hapa, ondoa hii hofu kwa wakulima. Ni kweli yamezuiwa? Yamezuiwa? Kwa nini mazao haya hayauziki? Nimeambiwa sijui kuna procedure nyingi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ni kweli shida ni procedure, basi tuziondoe hizo procedure, tuzirahisishe ili mkulima huyu aliyelima apate tija. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hapa, wakulima wetu hawa wanakimbilia kulima mazao wakiona yananunulika. Yasiponunulika hawalimi, na wasipolima nchi yetu itaingia kwenye shida zaidi, manake njaa itatupata. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuhitimisha hapa awaambie wakulima wa Mbinga kwamba hajazuia mpaka wowote. Wakulima hawa wawe huru kuuza mazao yao. Eneo la pili hilo. Lakini eneo jingine ni hili ongezeko la bajeti. Naishukuru sana serikali kwa nia njema kabisa hii ya kuongeza bajeti. Tumeshuhudia hapa, huu ni mwaka wa tatu mfululizo bajeti inaongezeka. Tulitoka kwenye bilioni 200 tukaja kwenye bilioni 900, lakini leo tuko kwenye trilioni 1.2. Hongera sana serikali ya awamu ya sita. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa nia hii njema ya kumkomboa mkulima. Lakini hongera sana Mheshimiwa Waziri. Najua hizi fedha haziji hivi hivi, zinakuja baada ya wewe kuonesha mipango ya namna gani unaenda kuzitumia hizi fedha. Hongera sana. Sasa shida hii, taarifa inafurahisha sana Mheshimiwa Mwenyekiti kusikia kwamba bajeti imeongezeka, lakini inasikitisha kusikia fedha zilizoenda huko kwenye wizara. Mpaka leo hii tumeambiwa ni 53% tu ndio ilienda Wizara ya Kilimo. Mimi ni shuhuda mzuri sana, nimeona mipango mizuri ya waziri hapa, ni mizuri mno. Wamesema wenzangu, tunampimaje Mheshimiwa Waziri ikiwa amekuja na mipango mizuri ya kuisaidia nchi hii, ikiwa amekuja na mipango mizuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwamba akitoe kilimo kutoka hatua tuliyokuwa nayo kwenda hatua nzuri zaidi, alafu fedha haiendi? Jambo hili sio zuri, sio zuri kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaitaka serikali itoe fedha kwa namna tulivyopitisha hapa bungeni. Haiwezekani mipango hii ikaenda kutekelezeka. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba waziri anapokuja kuhitimisha aniambie mradi wangu wa umwagiliaji Litumba Ndiosi unakamilika lini? Nimepekua pekua hapa siuoni. Sasa sijui ndio umeondoshwa kwa sababu ya hii ya kibajeti ama la.
Mheshimiwa Benaya, muda umekwisha.
Nakushukuru sana Mwenyekiti na naunga mkono hoja. Asante sana.
Waheshimiwa Bunge, tuna wageni.